أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadhi ya jamaa yatasaalun, baadhi ya ikhwa wanajiuliza, limadha uthni alkhaira ala samahati alallama Ahmad ibn Hamad al-Khalili hafidhahu Allahu ta'ala, kwa nini namsifu na kumzungumza vizuri al-Allama Ahmad al-Khalili hafidhahu Allahu ta'ala? Kuna alaka gani baina yangu mimi na Mufti al-Khalili hali ya kuwa yeye ni mwibadhi na mimi ni msunni? Kiufupi tu nitajibu hizi tasaulat, haya mawazo ambayo kwamba wanafikiria na kujiuliza na kuniambia baadhi ya jamaa, ya kwamba kanuni ilivyo ni kwamba alilmu rahimun baina ahlihi, alilmu rahimun baina ahlihi, elimu ni uzao baina ya watu wa elimu. Yaani kama ilivyo watu wanaungana kwa sababu ya nasab, sababu huyu ni mtoto wa mjomba wako, huyu mtoto wa shangazi lako, hakuzaliwa na mama yako na baba yako, lakini mnaungana katika nasab yenu baina yako wewe na yeye, basi anakuwa ndugu yako. Basi hata ilmu pia iko hivyo hivyo. Alilmu rahimun baina ahlihi, elimu ni uzao baina ya watu wake, haichagui madhehebu, haichagui kabila, haichagui nchi, haichagui mirengo, wala haichagui chochote. Kwa hivyo si ajabu kukuta mwanazuoni wa Kisuni anamsifia mwanazuoni wa Kishia. Si ajabu kumwona mwanazuoni wa Kishia amsifia mwanazuoni wa Kisuni. Si ajabu kumwona msomi wa Kisuni anamsifia msomi wa Kiibadhi. Pia si ajabu kumwona mwanazuoni wa Kiibadhi anamsifia mwanazuoni wa Kisuni. Haya ni mambo kawaida kabisa. Kwa mfano hata ukisoma katika vitabu vya Al-Allama Ahmad Al-Khalili utakuta mathalan ziko baadhi ya nukuu ambazo kwamba ananukulu kutoka kwa Al-Allama Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf hafidhahu Allah ta'ala, wa yuthni alayhi al-khair. Al-Allama pia Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf Sunni Ash'ari yuthni ala samahati Al-Allama Ahmad Al-Khalili. Sayyid Hassan Saggaf pia amsifia vizuri na amzungumza vizuri Al-Allama Ahmad Al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala. Al-ilmu rahimun baina ahlihi. Tatizo na shida iko kwa awam, hawa watu wa kawaida. Tatizo na shida liko kwa wajinga. Wajinga ndio watu ambao kwamba hawana kanuni inayowaongoza katika maisha yao. Ni watu ambao kwamba wanaenda kama bendera, hufuata upepo. Ndio tatizo linapokuja kwao. Kwa hivyo wanapomuona mwanazuoni wa Kisuni ama msomi wa Kisuni amsifia ibadhi, huyu hana misimamo huyu. Nini msimamo? Nini maana ya istiqama kwa wewe? Kwa hivyo wewe, maana ya istiqama ni kwamba kila asiyekuwa msunni kwako wewe hafai. Maana ya istiqama ni kila ambaye kwamba asiyewafikiana na wewe katika mirengo yako ni kwamba hafai. Illam takun ma'i fa anta dhiddi, hiyo ndio istiqama yako unaijua. Hawana kanuni inayoongoza wao, wanaenda kwa mihemko, wanaenda kwa hawa zao, wanaenda kwa matashi yao. Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema katika maneno yake mazuri kabisa, annasu thalathatun, annasu thalathatun, watu wako sampuli tatu. Faalimun rabbaniyun, kuna mwanazuoni ambaye kwamba ni mlezi. Wa mutaallimun ala sabili najatin, na kuna mtu wa pili ambaye kwamba ni mtu mwenye kujifundisha ambaye kwamba yeye yupo katika njia ya uokovu, mtu ambaye kwamba atafuta ilmu, mtu ambaye kwamba atafuta hidayah, huyu yupo katika njia ya uongofu. Kisha watatu asema wahamajun, na kuna watu ni hamaj, wapumbavu. Raaun, ambao kwamba ni mapite, hawajitambui, mazunde kwa lugha za kisasa.
Atba'u kulli na'iqin, wafuasi wa kila mpiga kelele, kila anayepiga kelele wao basi wako nyuma yake. Tuko vizuri sana. Kila unamsikia apiga kelele kwenye member, umemsikia mwanazuoni huyo, umemsikia msomi huyo, utafananisha na wewe, kadha, kadha, sifa zote ampe. Atba'u kulli na'iqin, wafuasi wa kila mpiga kelele. Lam yastadhi'u binuri alilm, hawajajiangazia, hawajapata mwangaza wa nuru ya elimu. Walam yalja'u ila ruknin wathiqin, wala hawajaikimbilia nguzo ambayo kwamba ni madhubuti. Allahu akbar. Nguzo madhubuti ni ipi? Ni nguzo ya ilmu ambayo kwamba inakupa istiqama, ambayo kwamba inakupa mwongozo, ambayo kwamba inakupa dira ya kuifuata katika maisha yako. Atba'u kulli na'iqin, hawa ndiyo tatizo kubwa tulionalo. Kute mtu amekaza fuvu kumtetea mtu ambaye kwamba yani ni mtu ambaye kwamba rajulun radiul madhhab, radiul manhaj, la ra'sa lahu wala aqib, la yufarriqu baina alghathi wassamin. Mtu mkuta amekaza fuvu anamtetea mtu ambaye kwamba manhaji yake ni mbovu, hana ilmu wala hana maarifa, hana kichwa wala miguu. La yufarriqu baina alghathi wassamin wala yufarriqu baina alku'i walkursu' wala baina alku'i walbu'. Mtu sambuli hiyo kute mtu amekaza anamtetea huyu mwanazuoni, huyu alikuwa wamjua mwanazuoni, man huwa alalim? Ni ipi definition ya msomi? Ni ipi taarifu ya alim? Je, alim ni kila ambaye kwamba asimama kwenye membari na kukaza sauti, kupiga kelele na kutoa majasho na kutishia watu? Ama alim ni kila ambaye kwamba mwenye sauti kubwa katika kuzungumza, huyo ndo man huwa alalim? Nani mwanazuoni? Ni ipi definition ya alim? Na tuna haja kubwa kuja kuweka vikao, si kikao kimoja, vikao kadhaa katika hii membari yetu, tuje tumzungumze nani alim, man huwa alalim ilmiyan taban, si masala ya mirengo na mihemko, la, tuje tuketi hapa tuzungumze man huwa alalim, tumchambue nani mwanazuoni katika taarifati za wanazuoni, ni ipi definition ya mwanazuoni, ni ipi dhabiti ya alim, watu hawajui. Hadha awalan. Thaniyan, mwanzo kumjua Samahatul Allama As-Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf. Unajua tumeinukia katika maraki zetu hizo za kitariqa, walillahi alhamd, toka niko mdogo, toka mdogo mimi nimeingia boarding markaz takriban na miaka 11 nimeanza kusoma markaz boarding kabisa rasmi, yani katika maraki zetu za kitariqa. Toka wakati huo nimeinukia katika manhaji ya kitariqa, inajulikana manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, Shafi'i al-madhhab katika fiqh, Ash'ari al-aqida katika masala ya aqida, hivyo hivyo mpaka tunakuwa tunabalighi katika manhaji hiyo hiyo, tukaendelea kusoma. Wakati takriban niko mwaka wa mwisho thanawi, nipo thalith thanawi, mikono yangu au macho yangu yakaangukia juu ya kitabu cha Samahatul Allama Asid Ahmad al-Khalili ambacho kwamba kinaitwa Al-Haqiqatu Damigha. Kabla ya hapo nilikuwa namjua Al-Allama Al-Khalili toka niko idadia mutawassita, kwa sababu katika maktaba ya mudiri wetu, yani maktaba yetu ya markaz kiufupi, ilikuwako vitabu vyake kadhaa, vilikuwako vitabu vyake, kulikuwa kuna fatawa yake, kuna fatawa masala ya nikahi fima azkur, na kuna kitabu kingine ambacho kwamba pia nimeshawahi kukisoma kabla ya hapo, kabla ya kupata hii Al-Haqiqatu Damigha. Hii kitabu hapa nadhani kuna siku moja tusa kuangalia baadhi ya masaili hapa fima azkur, Al-Istibdad, hizo Al-Istibdad na baadhi ya vitabu nilikuwa navijua kabla ya hapo, lakini nilikuwa napita juu juu tunaangalia juu juu basi.
Lakini wakati huu bado nipo katika zile taassubat za madhhab, kwamba madhhab yetu sisi ndo kila kitu, madhhab ya Ash'ariyya ndo kila kitu, kila asiyekuwa Ash'ari huyo ni dhali kadha kadha. Yani tulikuwa tuna akili zile za kimadarasa, lilasafi shadidi, ambazo kwamba watu wengi ndo wako nazo hizo. Kuna akili za kisomi alafu kuna akili za kimadarasa. Akili za kimadarasa ni kile unachoambiwa na shekhe lako ndo hicho hicho unachokishika. Kisha baada ya kushamaliza madarasa ndo waanza kusoma sasa upya, waanza kutengeneza manhaji sasa. Tuko vizuri sana. Sasa wakati niko thalith thanawi nikapata hiki kitabu Alhaqiqatu Damigh. Kabla ya kusoma Alhaqu Damigh, Alhaqiqatu Damigh, basi wakati huo sasa, yani akili yangu bado inaniambia yani lazima yani kila nikisoma hivi haya maneno ambayo kwamba hayana zile akili za nakdi na nini, naona bado hainishibishi, yani bado nahitaji kitu ambacho kwamba kitanikinaisha. Nilipopata hiki kitabu nikaanza kukisoma, nikaona ni kitabu ambacho kwamba ni kitabu ya ilmi, ni kitabu maarifi, ni kitabu ambacho kwamba yani manhaji yake ni manhaj falsafi, mantiki, yani kitu kinaingia akilini, yani hakuna takallufu ndani yake, hakuna zile unakuta mara nyingine kuna zile unakuta yani ibara iko makosa kabisa, wazi kabisa, lakini unakuja watu wanakuja kufanya tawilati ambazo kwamba tawilati baida, tawili iko mbali kabisa, unaona kabisa hapa kuna taasuf, kuna takalluf. La, hapa hakuna. Yani kuta ni manhaj wadih, manhaj wadih sati'un wadih wuduh ash-shams fi rabi'ati an-nahar. Nikasoma hiki kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nikarudia tena nikakisoma, nikakisoma, nikakisoma. Basi nikaelewa aqliya ya Samahatul Allama Asid Al-Mufti Ahmad Al-Khalili, nikaona ile akili yake jinsi ilivyokuwa juu, nikaona ule uchambuzi wako ulivyokuwa ni uchambuzi wa kielimu wa kimaarifa ambao kwamba unaingia akilini. Wallahi, katika mambo ambayo kwamba mathali yalianza kunizindua mimi, sisi tulikuwa tunajua sisi asahu al-kutubi ba'da kitabillahi ni Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari kila kilichoko ndani yake ni sahih, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Tulikuwa tunajua hivyo. Taban wakati hata Bukhari yenyewe hatujasoma, lakini ndio hivyo tu tukakaribishwa hivyo. Kama wengine ambao kwamba wamekaribishwa hivyo toka kwa madarasa na hawajasoma mpaka sasa wapo katika mirengo hiyo kwamba Sahih al-Bukhari asahu al-kutub baada kitabillah, kila kilichoko ndani yake sahihi kadha kadha kadha. Yalla. Hatujui kumbe kuna wanazuoni katika kibaru ulama ya ahli sunna wal jamaa ambao kwamba wamenaqida hadithi za Bukhari, kina al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, kina al-Imam ad-Daraqutni, kina aima walqaima tatul. Wa insha Allah taala taweka barnamiji nzima kuelezea baadhi ya hadithi za Bukhari ambazo kwamba zimefanywa naqdi, zimekosolewa na kibaru ulama ya ahli sunna wal jamaa biidhnillah insha Allah taala. Sasa unapokuja mathalan anaichambua hadithi moja, hadithu sura ambayo kwamba ni maarufu, ipo katika kitabu Tauhid katika Sahih al-Bukhari. Sikia lafdhi ya hadithi, yani hadithi ambayo kwamba yani mtu yoyote ambaye kwamba amesoma Qur'ani na ana aqida ya Kiqur'ani hawezi kuikubali. Yasema jaa fi sahihaini, katika ukurasa wa 51, jaa fi sahihaini wa ghayrihima min tariqi Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala unasun ya Rasul Allah hal nara rabbana yawm al-qiyama, yani watu walimuuliza Mtume, je, tutamuona Mola wetu siku ya Kiyama? Faqala hal tudaruna fi shamsi laysa dunaha sahabun qalu la ya Rasul Allah. Qala hal tudaruna fi al-qamar laylata al-badr laysa dunahu sahabun qalu la ya Rasul Allah. Qala fa innakum tarawnahu yawm al-qiyamati kadhalika yajma'u Allahu an-nasa fayaqulu man kana ya'budu shay'an falyatba'hu فيتبع من كان يعبد الشمس الشمس، ويتبع من كان يعبد القمر القمر، ويتبع من كان يعبد الطواغيت الطواغيت، وتبقى هذه الأمة فيها منافقوها فيأتيهم الله. Angalia hapo, hii ibara nadhani ziko wazi, watasema sijui mtamuona kadha kadha kadha, yalla. Lakini akamwambia fayatihim Allahu fi ghairi surati allati ya'rifun, mara wakiwa katika kisimamo Mwenyezi Mungu atawajia katika sura ambapo kwamba hawamjui kwa sura hiyo. Walimuona wapi? Fayaqulu, atasema ana rabbukum, mimi ni Mola wenu jamani. Fayaqulu, atasema na'udhu billahi minka, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe. Haya, waje sasa mkataa Mungu wao.
Subhanallah, angalia virozo na maajabu. Hadha makanuna hatta yatiyana rabbuna, tutabaki hapa hapa mpaka Mungu wetu atujie. Fa idha atana rabbuna arafna, Mungu wetu akitujia kweli tutamjua. Fayatihim Allahu fi surati lati yarifuna, sasa Mungu atarudi tena, atajibadilisha, atawajia katika sura wanaomjua. Fayaqulu ana rabbukum, atasema mimi ni mola wenu. Fayaquluna, watanena anta rabbuna, wewe ni mola wetu kweli. Fayatba'una, watamfuata. Hadithun batilun, hadithun khabithun tashmaizu minhu nufusu wa qulubu almu'minin, hadithi ambayo kwamba ni ovu, batil na pingana kabisa na usuli za aqida. Sikia taaliqi ya al-Allama Ahmad al-Khalili kwambia, fa inna hadhihi riwayata kullu man am'ana fiha nadharahu wajada fi matniha ma ta'abahu al-fitra watashmaizu minhu nafs watashmaizu minhu an-nafsu min tashbihi Allah ta'ala bi khalqihi. Asema hii riwaya kila ambayo kwamba ataitizama kwa jicho la umakini kabisa atapata katika matini yake kuna mambo ambayo kwamba fitra, umbile lile la uhalisia wa imani linaikataa, na nafsi za waumini yani haziwezi tashmaizu minhu nafsu, kwa sababu kuna kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake Subhanahu wa Ta'ala. Min tashbihi llahi ta'ala bi khalqihi almunafi lima wasafa bihi nafsahu fi qawlihi, kumfananisha Mwenyezi Mungu ambako kwamba kunapingana na kauli yake Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un wa lam yakul lahu kufuwan ahad hal ta'lamu lahu samia. Wa hadha kafin fi alhukmi 'alayha bilbutlani bighaddi an-nadhari an isnadiha. Kwa sababu hii hadithi kupingana na hii aya tu, basi asema hili latosha kuhukumu hii hadithi kwamba ni batil pasi na kutizama nini, pasi na kutizama sanadi yake. Asema fa inna naqada yajibu alla yuhsara fil asanidi duna almutun. Asema kuzikosoa riwaya tusikufungize tu kwenye sanadi peke yake kinyume na matni, hapana. Waman tadabbara ma kana alayhi salafu salih, atakayetizama na kulizingatia kwa makini yale ile manhaj ambayo kwamba walikuwa nayo wale wema watangulizi wema waliopita, wajada annahum kanu ahrasu ala an-nadhari fil mutuni minhum fil asanid, atawapata kwamba salafu salih walikuwa wakiangalia zaidi matni kuliko sanad. Wa kam min tamatin fi matni hadhihi riwaya, na kuna balaa ngapi katika matini ya riwaya hii. Hapa al-Allama Ahmad al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala aturudishe kwenye kanuni madhubuti kabisa katika kawanini za kukosoa hadithi, kanuni ambayo kwamba ilowekwa na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Rejea katika vitabu vya sunna, hii kanuni aliyoishiria hapa utaielewa. Kanuni ya kwanza kukosoa hadithi kwenye matni kabla ya sanad, kwa sababu wakati huo masahaba kulikuwa kuna matni, hakuna asanidi hizi. Ni mtu mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna minyororo ya asanidi hizi. As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha, mfano tu na mifano mingi ya hii qaida taban, na taban watu ambao kwamba si wasomi hawajapekua hawezi kuelewa hapa Al-Allama Ahmad al-Khalili hafidhahullah ta'ala azungumza nini, lakini watu waliopekua vitabu vya hadithi, waliopekua manhaj ya qudama katika muhadithina wa kitambo ataelewa Al-Allama azungumza nini. As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha, ummul mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mola amridhie, anaulizwa taban, anajiliwa na mmoja katika ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaambiwa kwamba Umar radhiallahu anhu na Ibn Umar mtoto wake wanahadithia kwamba ati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, kwamba maiti anaadhibiwa kwa sababu ya watu wake kumlilia. Sayyida Aisha akasema, yarhamullahu Aba Abdurrahman, Mwenyezi Mungu amrahamu Aba Abdurrahman Abdullah ibn Umar, ama innahu lam yakdhib, asema ama kiuhalisia hakusema urongo, walakinahu akhtaa au nasiya, lakini hakika yeye Abdullah ibn Umar amekosea au amesahau. Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yuhaddith, hakika mtume hakuhadithia bi anna Allah ta'ala yu'adhibu almu'mina bibukai ahli alayhi, hakusema mtume kabisa Tena alisema wallahi, na apa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Rejea katika Sahih Muslim taban. Hakika Mtume hakuhadithia kwamba mu'min anaadhibiwa kwa watu wake kumlilia, yani kwamba mu'min anaadhibiwa kwa sababu ya watu wake wanalia. Asema walakinahu sallallahu walakinna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, asema lakini uhalisia ulivyo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam marra ala yahudiyatin yubka alaiha, alimpitia mwanamke wa Kiyahudi ambaye kwamba alikuwa amekufa watu wake wanamlilia. Faqala, akasema innahum la yabkuna alaiha, hawa jamaa zake wanamlilia huyu mwanamke wa Kiyahudi. Wa innaha la tu'adhabu fi qabriha, lakini uhalisia ulivyo ni kwamba yeye anaadhibiwa katika kabri yake. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh Sahih Muslim asema tu'adhabu fi qabriha bikufriha la bibukai ahliha alaiha. Imam Nawawi anasema yule mwanamke alikuwa yuadhibiwa kwa sababu ya ukafiri wake, si kwa sababu ya watu wake wanamlilia. Kisha Nana Aisha radhiallahu anha akaendelea kusema hasbukum kitabullah, chawatosheni nyinyi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala nafsi haiwezi kubebeshwa makosa ya nafsi nyingine. Kwa hivyo akawaambia chawatosha kitabu cha Mwenyezi Mungu katika kujua hukumu ya riwaya. Je, kweli imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ama haikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hawezi kusema maneno ambayo kwamba yenye kukhalifiana na Al-Qur'an Al-Karim. Lazima maneno ya Mtume yawafikiane na Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo akawaambia hasbukum kitabullah. Kwa hivyo hiyo ni kaida katika kawaid madhubuti kabisa, yatakikana tuzishike sisi watu ambao kwamba tunajishughulisha na masala ya hadithi, tunajishughulisha na masala ya naqdul ahadith. Kwa hivyo ndio maana yake Samahatul Allama hapa anasema ukichunguza ile manhaji ambayo kwamba walikuwa nayo salafu saleh, utakuta kwamba walikuwa wakiraki zaidi katika mutuni kuliko nini, kuliko asanid. Adhifu ila dhalika, ongeza hiyo alipoikosoa na Aisha radhiallahu anha hadithi ile kuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona Mola wake katika Lailatul Mi'raj, alisema la la la, la, laqad qaffa sha'ri mimma qult, nyele zangu zimesimama kulingana na uzito wa maneno uliyosema. Kisha akasema maneno, kisha akasema la, hiyo ni urongo, hiyo ni urongo. Hakumuona, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Kwa hivyo hapa pia utakuta amekosoa hii sanad kupitia hii ni aya. Sasa ni ajabu kwamba wewe mtu akija akajifanya kwamba yeye aelewa zaidi tafsiri ya Qur'ani kuliko na Aisha, na wakati yeye mwenyewe asema mimi ndio mtu wa kwanza katika huu umma niliomuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima adhkuru kuhusu aya hii ilipofanya nini, ilipoteremka. Taban wa illa, yani ziko mifano mingi, iko mifano mingi ambayo kwamba inanihudhurikia hapa katika akli yangu, ambayo kwamba yani nikisema hapa taban kikao kitarefuka na hatutaki kurefusha, lakini ukirejea tu katika hii kitabu Alfawaidul Maqsuda fi Bayani al-Ahadithi Sadhati al-Marduda cha Sheikh la mashaikh zetu al-Allama al-Imam Abdullah bin Siddiq al-Ghumari, utaona mifano ya qawaidi kama hizi na namna gani hizi qawaidi yeye al-Allama Abdullah al-Ghumari, qaida kama hii ambayo kwamba ameelezea hapa Samahatul Allama, namna gani ambayo kwamba alivyoifanyisha kazi katika kuhukumu riwaya kupitia manhaji hii ambayo kwamba ameeleza al-Allama Ahmad al-Khalili, ambayo kwamba ndio kana alayhi salafu salih. Kwa hivyo asema hii hadithi yamfananisha, yamthibitishia Mwenyezi Mungu sura. Na Mwenyezi Mungu asema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Taban kisha akaendelea kuinakidi hii hadithi kupitia maneno ya ulama wa ahli sunna wal jamaa, kupitia qawaid za Qur'ani wama ila dhalik. Yani kitu ambacho kwamba mtu ukiwa ni kweli wasoma kutafuta haki, watafuta wasoma kutafuta ukweli, husomi kiushabiki, husomi kimirengo, basi utaelewa kwamba huyu ni nani. Utaelewa kwamba huyu ni mtu ambaye kwamba yupo katika haki na ni mtu ambaye kwamba si mtu wa mirengo, si mtu yani wa ushabiki wa kimadhehebu, la, ni mtu ambaye kwamba yuko makini kabisa. Kwa hivyo Yani huu ni mfano kidogo tu ambao kwamba katika mifano ama katika faidi nyingi ambazo kwamba nilizipata katika hiki kitabu Al-Haqiqatu Damigha, lakini nimekutoleeni huu mfano mmoja tu, alafu nimekusherehesheni mifano yake. Na taban mimi nilijifungua, nilijipanua zaidi kila hizi kanuni nilipokuwa nikizisoma. Baada ya hapo nikawa nikisoma vitabu vingine, kwa sababu najishughulisha sana kusoma vitabu vya hadithi kadha, vitabu vya naqd na nini. Kwa hivyo nikisoma hizi napata kumbe kanuni na mifano yake iko mingi sana. Sasa baada ya kusoma hiki kitabu tukaanza sasa hiwarati na baadhi ya ikhwa ndani ya markaz kadha kadha, hadithi sio kwamba hadithi zote katika Sahih Bukhari ni sahihi, sababu tushasoma katika musala wal hadith taban. Ikawa mijadala katika markazi, ikawa maneno sasa ikaenea na mitaani kule Malindi na sehemu zingine, hata anza kukutana na baadhi, hasa baadhi ya mashekhe, bwana sikia wewe siku hizi sijui mkuamshia sijui nini sijui kadha kadha, yani maneno haya yalianza huko sasa markaz. Taban yani watu ambao kwamba tulikuwa nao markazi wakati huo watakuwa wananielewa vizuri ninachokizungumza. Sasa hiki kitabu ndio kikabadilisha ule mrengo wangu wa kufikiri, kikabadilisha ile manhaji yangu. Sasa nikaingia katika kusoma kutafuta haki, si kusoma kimadhehebu. Kwa hivyo kitu kilichonibadilisha ni hiki kitabu Al-Haqiqatu Damigha, kabla kusoma Al-Haqqu Damigh, kabla kusoma Al-Istibdad. Kisha baada yake nikaja nikapata kitabu pale maktaba pia nikasoma soma, si sana lakini Burhanul Haqi pia ni kitabu chake Al-Allama Ahmad Al-Khalili, kubwa sasa hivi, mujalladi nyingi. Kwa hivyo lau labda ningekuwa ni mtu kubadilisha madhhab kutoka katika madhhab ya Usuni ya Shafi'i kwenda katika madhhabu nyingine, ningekuwa ni madhhab ya Ibadhi birraqm al-awwal. Sababu wakati huo sijasoma vitabu vya Kishia, sijasoma vitabu vya Kizaidia, wala sijasoma vitabu vya madhhabu yote, kwa sababu mimi mtu nasoma madhahibu zote bwana, nasoma kila pahali. Tuko vizuri sana, nasoma katika kila pahali. Kwa hiyo wakati huo sijasoma vitabu vya Kishia, sijasoma vitabu vya madhhabu nyingine zote. Nilikuwa nimesoma vitabu vya madhehebu ya Kiibadhi, vitabu vya Samahatul Allama Ahmad al-Khalili hafidhahu Allah Ta'ala. Kwa hivyo lao ingelikuwa ni kubadilisha madhhabu kwenda katika madhhabu nyingine, ingekuwa ni mwibadhi, ingekuwa si Shia wala si Zaidi wala ni, kwa sababu wakati huo sijui kabisa madhhabu kuhusu madhahibu haya chochote. Taban baada ya takharuj na nini ndo kujifungia tena katika bahthi na nini, ndo nikaweza kusoma pia na hizi madhahib zingine. Kwa hivyo hii ndio khulasa ya mafungamano yangu mimi na Samahatul Allama Ahmad al-Khalili. Taban baada ya hapo nilisoma vitu vingi kuhusu yeye. Huu ndio mukhtasar. Kwa hivyo mimi ile kule kuchange fikra zangu kuwa katika hii yani hii tanawuul fikri, kuwa ni mtu ambaye kwamba kifua changu ni kipana, kinaweza kukubali ikhtilafati, kinaweza kumkubali hata mtu ambaye kwamba siko naye katika madhhabu moja, tukaweza kuafikiana naye tukashirikiana katika baadhi ya masaili na kadha. Ilianza hapa kwa Samahatul Allama Ahmad al-Khalili hafidhahullah ta'ala. Lakini ala fikra wakati huo namjua Samahatul Allama Said Hassan bin Ali As-Saggaf, lakini nilikuwa bado sijasoma vitabu vingi kumhusu yeye. Pia Samahatul Allama Ahmad Hassan bin Ali As-Saggaf, wakati niko mwaka huo mwisho thanawi, nilianza kusoma tu makala zake katika mitandao kabla sijaanza kuingia sasa rasmi kusoma vitabu vyake. Kusoma hasa vitabu vyake namna hii nilisoma sana baada ya takharuj, sababu sisi tuliambiwa kwamba mtu unapotakharaj pale ndipo unapoanza kusoma. Kweli nikaupatiliza ule wasia, baada ya takharuj ndio nikasoma sana kuhusu Samahatul Allama Hassan bin Ali As-Saggaf. Lakini wakati natoka mimi markazi namjua Samahatul Allama Ahmad al-Khalili vizuri sana kifikra zake. Kwa hivyo ikhwani fillah, huo ndio ufupi wa alaka yangu, mafungamano yangu mimi Samahatul Allama Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah ta'ala. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe siha njema, Mwenyezi Mungu anufaishe kupitia al-ibada wal bilad. Ni mufti, hatusemi sisi ni mufti wa Omani peke yake, ni mufti wa dunia, ni mufti wa Uislamu wote, ni mufti ambaye kwamba anasimama na kadhaya za Waislamu vile inavyopaswa. Angalia sauti yake anavyoipaza kutetea wanyonge toka vita vya Falastini vilivyoanza. Ni mufti gani ambaye kwamba mawaqifu yake weza kuyalinganisha na mawaqifu ya al-Allama Ahmad bin Hamad al-Khalili? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man lam yahtamma bi umuri al-muslimina falaysa minhum, mtu ambaye kwamba Mambo ya Waislamu hayamtilii umuhimu, hashughuliki nayo, sio katika Uislamu. Lakini Samahatul Allama Ahmad al-Khalili anaishi zile dhiki ambazo kwamba Waislamu wanaziishi katika dunia, yani anahisi kana kwamba ni yeye. Dhiki wanazipata ndugu zetu wa Gaza, utakuta amepaza sauti toka mwanzo wa dhulma hii ilipoanza mpaka sasa hivi. Lakini masati na matatizo ambayo kwamba wapitia ndugu zetu wa Sudani, anapaza sauti, lakini zile almawaqifu albutulia, ushujaa ambao kwamba wanaufanya ndugu zetu ambao kwamba waliojitolea muhanga kwa sababu yani ya kustiri hii aibu kwa Waislamu ambao kwamba tumeifanya kukasiri, kufanya taksir, mapungufu hayo kuwatetea ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu wa Hamas. Hawasifia, naeleza uhalisia ulivyo. Ndugu zetu wa Jamaatul Houthi, zile mawaqifu albutulia zote ambazo kwamba wazifanya, Samahatul Allama Ahmad al-Khalili hafidhahu Allah Ta'ala anazifuatilia kwa karibu, na utaona kila mara anatweet katika mtandao wake au Twitter, kila mara anatweet kadha, kila tukio linalotokea. Kwa hivyo utakuta ni mtu ambaye kwamba ni mufti ambaye kwamba si kama mamufti wengine, na hatuyasemi haya mujamalatan, la, hatuyasemi mujamalatan, tunayasema haya mimbabi bayani alhaqiqa. Sisi tumezoea watu mpaka wafe. Mtu akishakufa ndo anza kusifia, bwana huyu alikuwa ni mwanazuoni, tumekosa mwanazuoni. Huyu alikuwa hai, umenufaika naye kitu gani alipokuwa hai? Sasa unaanza kujifanya kulia, tumekosa mwanazuoni, huyu alikuwa ni msomi. Msomi waelezee watu usomi wake akiwa bado yuko hai, ili watu waweze kunufaika naye. Sasa kashakufa, watu kashakufa. Taban alim hafi kwa sababu unakuwa ameacha athar, lakini mweleze kwa watu so angaa bado yuko hai, ili watu waanze kunufaika naye toka yuko hai mpaka kufa. Usisubiri mtu mpaka afe ndio msifie, hapana, hii si sawa. Msifie mtu, mweleze mtu toka bado yuko hai, watu waweze kuelewa, watu waweze kumwelewa. Kwa hivyo ni wajibu, kama ilivyokuwa ni wajibu kuwabainisha watu waovu, ni wajibu pia kuwabainisha watu wema, ili watu waweze kupata kielelezo chema, ili watu waweze kuwafanya kuwa ni role model katika maisha yao. Kadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin, walitastabina sabilul mujrimin. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema kwamba abainishe aya ili njia za ovu zifanye nini, ziweze kueleweka. Lakini ndio maanake katika upande mwingine anaeleza pia watu wema, aeleza kina Luqmanul Hakim, aeleza kina nani, ili pia njia za watu wema zifanye nini, ziweze kubainika. Kwa hivyo katika ghayati za Qur'ani kueleza watu wema na njia zao walizozipita. Kwa hivyo ni lazima na sisi tufuate manhaji hii ya Qur'ani, tueleze waumini, tueleze Waislamu, tueleze ulimwengu, tueleze dunia mwema nani ili waweze kumfuata na muovu nani ili waweze kutahadhari naye. Ndio maanake katika membari yetu hii mara tunakuja kuwaeleza watu wa batil, huyu fulani katika watu wa batil, huyu fulani manhaji yake si sawa, kadha kadha, ili watu waweze kutahadhari naye. Na hivyo hivyo tunaweka vikao hivi kueleza watu wema, kueleza ulama, kueleza ulama haqiqiyun rabbaniyun, ili watu waweze kuwafuata kuwa ni makudo wao katika maisha yao. Nadhani taban hii haya maswali na hizi maneno ambazo kwamba zinaelezwa kuhusu mimi kumweleza Samahatul Allama Ahmad al-Khalili, itakuwa nimejibu kabisa kwa kila upana na kila tafasili. Na nataraji insha Allah Taala hii itakuwa ni katika mizani ya hasanati zangu katika siku ya Kiyama, kwa sababu nitakuwa nimejulisha katika khair, wadalu ala alkhairi kafaili, nimejulisha watu wengine labda walikuwa hawamfahamu Al-Allama Ahmad al-Khalili nani, sasa watamjua na wataweza kumfuatilia, wataweza kumsoma, wataweza kumchambua naye. Msisikilize haya maneno ya propaganda ambayo kwamba waeleza watu ambao kwamba ni majahili, watu ambao kwamba hawana manhaj. Hapana, alilmu rahimun baina ahlihi, na talibu alhaqi haangalii madhhabu wala haangalii mirengo. Alimamu Ali bin Abi Talib alituwekea manhaj na qaida nzuri kabisa ya kutafuta haki ya kwamba alhaqu la yu'rafu birrijal, alhaqu la yu'rafu birrijal, i'rif alhaqa ta'rif ahlahu wa'rif albatila ta'rif ahlahu. Haki haijulikani kwa watu kwamba huyu amesema fulani basi ndio haki, yeye amesema fulani ni batil. La, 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 i'rif alhaqa ta'rif ahlahu, ijua haki utajua tu haki ni wapi. Wa'rif albatila ta'rif ahlahu, na ijua batil utatambua watu wa batil ni watu sampuli gani.